Sema asante sana mamangu kwa sababu nilihangaika kweli kutafuta chumba.
Haina shida.
Na sina lingi ya na shukrani tu kwako.
Haina shida babangu. We karibu sana.
Ndio.
Yaani hapa umefika babangu. Shida yoyote, muda wote ukiwa na shida na mimi, utaniambia babangu.
Asante sana mamangu. Kwa sababu nimehangaika kweli, nilikuwa natafuta chumba lakini nashukuru umenipokea vizuri. Nashukuru kweli.
Sawa babangu, haina shida. Hapa yaani wewe kama kwako. Mimi sinaga matatizo na wapangaji.
Ndio.
Karibu sana babangu, wala usiwe na wasiwasi.
Nashukuru.
Ukiwa na shida mamako mwenye nyumba utaniona.
Ndio.
Karibu.
Nashukuru sana. Sasa mama, mimi nilikuwa nataka ninge ndani mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Unajua kule chooni sijui unapiga piga vipi lile deki. Yaani sikuelewi kabisa. Yaani mwanamke mzima unapiga deki unapitiliza tu umwage hata maji. Ha?
Na mwanamke asubuhi tusiharibiane siku. Naomba tusiharibiane siku mwanamke. Sawa?
Asubuhi gani nisikwambie?
Sitaki kuharibiwa siku asubuhi asubuhi. Umeanza?
Na mimi nakwambia, mimi ndio mwenye nyumba.
Sipendi. Sasa basi kama mimi sijafanya usafi vizuri, fyagio lipo, maji hauna nikupe.
Sikiliza nikwambie, usiniletee jeuri.
Ah.
Mimi ndio mwenye nyumba na nyumba yangu, choo changu nataka kiwe kisafi, sawa?
Umezidi bwana.
Kama wewe unaweza jeuri, kajenge yako. Hapa uko kwenye himaya yangu.
Na nakwambiaje?
Sawa nakwambia.
Haya majumba kwa mikoani ingekuwa nabebwa watu wote saizi hapa tungekuwa tuna nyumba zetu, sijui ingekuwaje.
Na huwezi kubeba.
Ukiongea mama mwenye nyumba, ukiongea mama mwenye wafanya watu vituko ukiuliza mama mwenye nyumba.
Ndio nakwambia hivi, hilo ni jambo lisilowezekana.
Ah.
Kama yako huko kijijini huko, nyumba yako ya udongo, hapa kwangu sitaki.
Itawezekana babu wewe, kwani wewe Mungu? Nimesema.
Usafi, ufanye usafi mwanamke.
Bwana mimi kuna kitu naangalia hapa, hebu niache.
Utajijua mwenyewe. Kuna kitu unaangalia, unaangalia kitu gani?
Leo sio hauna kitu cha kupika na vitunguu vitupu.
Simu simu. Ai, ovyo, simu simu, mshamba wa simu.
Simu wewe unayo? Unayo kama hii?
Na ushasema unatoka kijijini, hata sina shida na wewe. Wewe si mshamba tu.
Niache bwana. Eh.
Hapo achena.
Yaani ukishaka.
Mtu mzima yaani anakushinda hata yule mtoto anapiga deki vizuri, lakini wewe mama mawazo yako yani sijui uko vipi sijui.
Yaani kama leo
Na ndio maana nikupostaki wasela humu ndani.
Unataka sela kiume?
Bora iwe wa kiume, kwa sababu wa kiume akitoka asubuhi kaondoka, akirudi mimi pesa yangu ananipa ya kufagia, lakini nyinyi wanawake mnasumbua.
Sasa ndio nimwambia dalali niletee wanaume watupu.
Na ukiondoka wewe
Sio watu wanaletwa hapa afu kukaa, watu wanakaa hawana amani, watu wanakaa kwa hela yao, amani imekwisha.
ndio nakwambia hivi, ukiondoka wewe sitaki tena mpangaji wa kike huko.
Na kwa hizo tabia ulizokuwa nazo hapa mtaani.
Na kama huyo wa kike na mume wake.
Mimi mwenyewe kwa vile nilikuwa mgeni, wafikiri utampata mpangaji mwanamke hapo kwa hiyo tabia yako?
Kama ushaijua tabia yangu basi mbona ikiisha miezi 6 unaongeza pesa?
Ha.
Kama ushaijua tabia yangu mbaya.
Sasa subiri, subiri uone hii hapa kama nitaongeza pesa.
Nisubiri.
Nimechoka tu. Sina mtu hujui, yaani unahangaika hujui mtu nini, ukija kukelele, ukiuliza mambo ni nyumba, mambo ni nyumba.
Yaani mtu kwake.
Yaani ungekuwa na nyumba zinazoitwa nyumba si ingekuwaje hivi tu.
Yaani mimi wewe nishakusoma.
Hatunywi maji.
Yaani kwanza unapenda mambo ya kijinga jinga. Alafu unapenda sana. Yaani baada ya kufanya usafi kila wakati unapita kwenye chumba cha huyu kaka, kila wakati unapita. Yaani ukishamuona tu unachanganyikiwa. Sijui ukoje. Hai, una haya mwanamke.
Mungu wangu. Ah. Yaani sasa hapo nimekujua.
Na unijua vizuri.
Nimeshakutambua yaani chuki zako zote. Kumbe huyo mkaka. Eh, jamani.
Yaani mimi sina hata shobo naye, ila ninachokuambia wewe.
Sasa kumbe kama una chobona kinachokukera nini?
Kinachonikela fanya usafi, sio unajipendekeza pendekeza kwa huyu kaka. Uuni wako huko huko kijijini ulikotoka. Yaani kila akitoka huyu kaka unachanganyikiwa. Kwa nini usiolewe mtoto wa kike? Au ndio una mambo hayo ya leo huyu kesho huyu? Ah, uoni haya. Ushakuwa mama wewe.
Kama kuolewa.
Okay.
Tena kudeki na tambaa.
Ndio nakwambia hivyo, kama utadeki na tambala.
Mimi nasema bwana nishachoka. Tena hii asubuhi tusivurugiane Damamvua, mbona wewe uelewi?
Sio sielewi, nakuelewesha na wewe.
Mbona unakuwa mgumu kuelewa? Mimi sitaki malumbano na wewe, sitaki.
Ndio nakwambia na wewe nakuelewesha.
Ah.
Sitaki choo changu nani uvurule, nataka upige deki.
Sitaki malumbano bwana. Toa mfano basi.
Jamani,
Nitoe mfano wa nini? Wewe ukiingia chooni uone kama kumetakata?
Nenda twende twende.
jamani,
Tupo wengi humu ndani.
Hai.
tusikilizaneni.
Tupo wengi.
Mbona asubuhi asubuhi hii makelele yote, huyu kaongea hili, huyu kaongea hili, inakuwaje? Alafu isitoshe wewe ni mpangaji mwenzangu, huyu mama mwenye nyumba. Nini hasa mlichogombania kikubwa?
Muulize Kadevi, muulize mama mwenye nyumba yako.
Nashangaa.
Tatizo yaani ananichukia pasipo na sababu, sababu hata sijui.
Mimi sio namchukia.
Tena kaanza siku mbili hizi hizi.
Alafu sio vizuri mnavyogombana hivi.
Hata riziki tunaweza tukakosa ndani ya nyumba. Natakiwa tuishi kwa amani.
Hakuna kitu kama hicho kaka. Huyu akipiga deki, wenzio akipiga deki kuna takata, lakini yeye akipiga deki anavuruga vuruga. Yaani sijui yuko vipi, namuelewesha lakini hataki kuelewa.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Halo. Yes. Nakuja, nisubiri hapo hapo nakuja. Usitoke. Usitoke. Poa, dakika 2 tu. Haya poa.
Kadevi, unajua hilo hapo?
Okay.
Yaani hayo ndio uloyaacha shoga yangu. Mwanamke mzima uko barazani kutokuomba 500. Wewe cheka tu kama unaona mazuri, lakini unajitia aibu mzee mzima unakaa
Allah.
Basi
unaomba 500
Asante kaka.
nani sawa.
500. Ai!
Basi tuonane baadaye.
Pole we.
Haya poa.
Shikamoo mdogo.
Baba.
Anti, shikamoo.
Mama, kwema.
Kwema.
Sasa wewe nenda ndani.
Haya.
Nenda pesa kidogo.
Kadevi, mbona mgeni utambulishi?
Sasa utambulishi wageni wewe kama nani hapa?
Mai njoo jamani, tulumbane.
Basi mtambulishe mama mwenye nyumba yako inatosha.
Jamani, isiwe tabu, isiwe tabu.
Haha.
Mai njoo. Njoo Mai.
Amtambulishe mama mwenye nyumba yako.
Nije.
Isiwe tabu.
Yaani unataka kutambulisha wageni wewe kama nani mundani?
Jamani, si basi unatambulishwa wewe.
Ai, pole we.
Jamani, mama nyumba, huyu mimi ni mke wangu. Wakati nakuja kupanga hapa alisafiri. Kwa hiyo ndo amerudi, nimeenda kumfuata. Mpangaji huyu mwenzio, mpangaji mwenzio hapa tuko pamoja.
Tunashukuru.
Mai, huyu mheshimu ni mamako mwenye nyumba, huyu pia ni mpangaji mwenzetu.
Nashukuru kweli.
Haya.
Wewe nenda ndani.
Haya, asanteni.
Sasa jamani, mimi nimetoka pale muda ule nilienda kumpokea, nilivyokuwa naongea na simu. Sasa nimerudi, mimi nataka nijue nyinyi chanzo chenu nini mpaka mnaamua kulumbana jamani, mama mwenye nyumba. Alafu isitoshe huyu ni mpangaji wako. Hivi vitu vinakuwaje? Na kikubwa mno kama sababu choo. Choo mbona vitu vya kawaida, mtu anakwenda tu anasafisha vitu vidogo, sio mpaka mlumbane. Alafu isitoshe asubuhi watu wamelala wengine. Mnakuwa mnawapa picha mbaya. Mimi nilikuwa nawaomba tu jamani, haya mambo yaishe. Haya mambo yaishe.
Halo.
Yaishe.
Ah, nimekwambia hapo kwenye bodaboda hapo nisubiri naja.
Sasa mimi naongea, huyu mbona anainuka?
Kwenye boda hapo hapo kwenye bodaboda.
Una wako na mimi na wangu.
Sasa mimi nazungumza, umeweka foni masikioni, na maana hatutaki kusikilizana, si ndio?
Wewe una wako na mimi na wangu.
Sisi dharau jamani. Mimi nitaka nisuluhishe haya mambo, lakini basi sio mbaya.
Wewe una wako na mimi na wangu.
Ngoja ni. Haya bwana.